Ni ziara ya mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Abdulaziz Abood katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kujionea hali halisi ya utoaji huduma katika hospitali hiyo, ambapo ameweza kutembelea maeneo mbalimbali ikiwemo chumba cha wagonjwa mahututi ICU, huku akishukuru serikali ya awamu ya sita kwa uboreshaji mkubwa wa miundombinu na utoaji wa vifaa vya kisasa. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Na tumshukuru rais wetu, maana hii ni matunda yake. Na nyewe watendaji mnapata nguvu ya kufanya kazi kwa kuwa mna vifaa vya kufanya kazi. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, na naona hata hapa oksijeni inapanda, tunategemea Mungu atasaidia. Asanteni sana.
Upande wa pili kuna chumba tunaita ni surgical ICU, SICU. Kwa wagonjwa wale wanapofanyiwa upasuaji wakahitaji labda uangalizi wa karibu na maalum, tutawalaza kule, lakini kwa sasa hivi wote wanatumia chumba hiki hiki kwa sababu hakijaelemewa na wagonjwa, lakini pia kule bado kuna baadhi ya vifaa havijakamilika vizuri fit ile setting kama ya hapa. Lakini pia tuna ICU nyingine za watoto, neonatal ICU pamoja na pediatric ICU. Hizo zinafanya kazi, ziko upande wa pili. Ningependa pia nikupeleke ukazione. Utakuta kina mama na watoto wao changa, njiti, wenye infection, walioshindwa kuhema, unaweza kuwaona kule na ukasalimiana nao.
Hata mzazi wake huyu hapa, jana alivyomleta alikuwa ameshachanganyikiwa kule nje, lakini baada ya kupambana hapa, kutumia kila kinachowezekana, anamuona sasa hivi anaongea, anashukuru Mungu na anazidi kumshukuru Rais na sisi kwa ujumla wetu tunamwombea, na tunaomba pia hata kwa awamu hii itakayokuja pia apate tena, kwa sababu
Atapata.
tunaona vitu vinavyofanyika vinatutia moyo kwa kweli. Sisi tunashukuru sana, lakini pia tunakushukuru na wewe mbunge kwa kuwa unatutetea Morogoro, lakini pia kuja kuwaona pia wananchi wako, ukaona hali zao, hiyo ni tunafarijika sana.
Nashukuru sana. Pongeze kwa daktari kwa kazi inaendelea kuifanya. Na pongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia kwanza hii mashine ambayo inahudumia wananchi wengi wa Morogoro ambao walikuwa wanahitaji lazima wapate huduma kama hii kwenda Dar es Salaam, ambayo ni Muhimbili au hospitali nyingine yote ambayo ni private. Lakini kwa sasa wananchi wengi wa Morogoro wanaishia kupata vipimo vyao hapa hapa Morogoro. Na kama mganga mkuu alivyosema hapa, tutajitahidi na kuongea na serikali ya awamu ya sita ambayo ni sikivu. Baadhi ya vitu ambavyo vilivyopungua tutajitahidi kuvikamilisha ili viweze kuendelea kuhudumia wananchi.